Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Isa.
Umependeza, naona umemechi nini hii iPhone kali, njano imetawala. Hii kijani eh? Kijani kibichi.
Kijani kwa mbali.
Naona mapema dimba la Benjamin Mkapa.
Mapema leo nakuja kukamilisha ratiba, wanasema sisi hatuwezi, watakuja kuona mziki wetu, si kama kawaida yetu. Mwaka huu atapita mbele, sisi namchinja. Wao acha waongee maneno hayo hayo, kama wale watu wa vunja bei waliwaletea kanga, waacha waongee maneno yao kwenye kanga, maana yake mwaka huu jezi hawana, wameletewa kanga. Sasa waacha waongee maneno yao kwenye kanga kama zotengezea bosi wao huyo. Si unaona vidole vyao vya kanga kanga nini? Sisi tunaongea kiume, sisi tunatolewa t-shirt, form 6, traki, hatutolewi kanga sisi. Hao wacha waongee maneno yao kwenye kanga, hao wabovu sisi nini? Wacha waongee maneno yao kwenye kanga, sisi tunapiga mzigo. Wanasema wale jamaa wabovu. Nani hasa mzuri? Wao sisi tumewapiga tena matatu mfululizo. Umeona hawajaweza kupindua hata saa, hawajapata mechi tatu mfululizo. Umeona? Alafu wanasema jamaa wabovu. Sasa wao wacha waongee maneno kwenye kanga, sasa nampiga, wachague wao kati ya St. George au Al Hilal, nani aje? Sisi tumshughulikie. Alafu tena makundi, hawanaogopa wao, sitashughulika nao.
Mbona anaogopa kina nani?
Wao wanasema wao tumemfunga Mwarabu kwa bahati mbaya, kwa kafara ndo nafunga. Kama wao wanajua, mbona kila mwaka kwa robo finali hawana maajabu. Timu kwanza hawana. Unaona wachezaji wao wa bahati nasibu, mchezaji atoke Coast aje kukupeka nusu finali, si uongo? Ndio unaona mara wanapigiana simu. Oya Juma, uko wapi? Nipo Tanga, panda shamba la yuko tondoke Malawi. Maana hata uhakika hawana hela, wanakuambia bilioni 26. Bilioni 26 timu kama wanacheza sodo vile. Sodo watu wanakusanyana kusanyana. Oya, unaenda njoo mwanangu twende kiwanjani, mpira ushatangulia ndo hao. Mama nikamata Juma Mgunda, kisha atanitimua, hata wewe dada kama una leseni yako, baba atakupigia simu, uko wapi dadangu?
Acha bana.
Mimi sasa nakwambia wana timu, si unaona wapigana pigana simu ovyo.
Wewe Guardiola Mnene unaona vyeti vyake, CV kubwa.
Nani?
Guardiola Mnene, Juma Ramadhani Mgunda.
Guardiola mimi CV kubwa wapi? CV mkubwa Nabe na watimua kila siku. Maana Nabe anambadilishia watu. Kaja sijui katoka Madrid kapigwa kaondoka. Huyu alikaribishwa. Nashangaa kaondoka kama mwizi katoroka. Nabe siku alimwambia karibu Tanzania. Katika kuondoka jaaga. Wamempeleka juu kwa juu ametoroka, alikimbia kama acha yule mzungukaji wao yule mzurulaji. Mchezaji anazurura uwanjani nusu amkamate sungusungu siku hiyo hapa mechi nani.
Nani bana?
Sio Dijani mzungu wao. Anazurura uwanjani kidogo sungusungu amshika, anajua huyu.
Ana goli lakini kwenye ligi afu anapiga pasi, yani hana wasiwasi. Unaona yani akikabidhiwa ule mpira ule pasi zake yani unaona kabisa za international yani.
Ana wasiwasi mtu anajua. Yule alikuwa mshona viatu. Sasa yule si mjomba wake yule kocha kamua mfanyie mchongo amlete pale. Wewe unaona Simba mchezaji wa maana, wewe unamuona utamtoa Simba pale mchezaji gani atakuja Yanga ataingia. Mtaje wewe.
Wengi tu bwana.
Nani?
Kuna wachezaji wakali wengi tu.
Panga kikosi cha Yanga mchukue mchezaji mmoja mmoja Simba mchomeke pale. Panga kikosi cha Yanga.
Bwana wanacheza. Lakini ujasiri huo unaupata wapi?
Nani?
Mbona kama unadharau sana mtani?
Mechi tatu. Mechi tatu sina mpiga, maana yake wachezaji wake yule quality hana. Mkubwa apigwi mara tatu, hao wabovu. Unaona timu yao kama Chandimu wanakotana kotana, unapigwa pigana simu wanakotana migundini. Juma Mgunda kasajiliwa lini? Sio timu wana amemkamata tu ile.
Kocha mkuu wa muda.
Kocha mkuu hamna timu kocha muda. Wewe unasikia Man City na kocha muda? National Al Hilal wamemtimua kocha, ushasikia kocha muda? Au ushasikia Man U na kocha muda? Kocha kiateka maana yake mpaka mwisho wa msimu. Hao hela hawana, ndio maana kocha hao wa muda kutoka wengi. Hata wewe dada, uko na leseni pale watakuchukua kwa muda.
Sasa tuzungumzie mchezo huu wa leo. Mchezo wakati mpo ugenini mlifunga 4-0 na hat-trick ikapatikana, afu nikaona kwenye ukurasa rasmi wa CAF nimeona amepostiwa pale Mayele bwana.
Kafu lazima akubali Mayele. Yule Inonga na msifu wao siku ile alikuwa mano Inonga kama anaswalia maiti yule kasimama tu pale Mayele anapiga goli. Kafu atakaza kumposti ni mwamba kama yule. Yule mwamba na engineer akasema yule atafia pale pale. Yule atatoka hauzwi wala nunuliwi.
Kwamba auzwi.
Anafia pale pale, tunakabidhi bado dokumenti atatuongoza timu. Yule anafia pale pale.
Uliambiwa ni nani vile?
Isa.
Sogeni kwa huku. Sasa mbona kama mnaogopa ogopa? Wana Yanga oga toka lini?
Safi.
Yoga kwa huku, si kamera yetu ipo huku. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Hussein Said Yasini.
Mapema sana dimba la Benjamin Mkapa.
Bwana uhakika.
Nini unatarajia kukiona leo huko ndani?
Natarajia leo magoli 6. Magoli 6 yao yakamilike idadi ya kwa magoli 10.
Mbona sita mengi sana hayo?
Sita yani nataka niangalie ubora wa kikosi changu kwa sababu kile sio kipimo tosha kile. Najua kwamba pale tumepata mteremko ule. Kwa hiyo najua moja kwa moja tunaweka sita ziwe 10, moja kwa moja tunamwangalia tunaikuta naye round ya pili sasa.
Wewe mliopangiwa unasema mteremko au sijakuelewa?
Ni kweli kile ni kibonde kile. Yaani ile sio hadhi yetu sisi kwa sababu tuna watu wa karibia kila wachezaji wa aina tofauti tofauti. Tuna Aziz Ki, tuna Mayele, tuna Dr. Aridi Ahucho fundi wa mpira. Utatulinganisha na vile vibonyo vile. Yaani wale ni watu ambao kwa okota mtaani wametuletea sisi hapa. Kwa hiyo tunasubiria round ya pili inayokuja. Hii ni moja kwa moja tunaenda kuhitimisha tu
Zalan amesema leo anapindua meza kwa kibabe sana.
haiwezekani hata kidogo yani. Yaani hata kama yani hakuna timu ya kupambana na Yanga pale.
Kwa nini siwezekani?
Yanga ni top team yani. Yaani ni wale kuna wachezaji wa kila tofauti tofauti pale. Sasa huwezi kutulinganisha na timu kama ile. Yaani wale wachezaji wamekuja kwa makundi makundi, sasa utatulinganisha na Yanga? Yanga iko bora kabisa.
Wamekuja kimakundi vipi?
Yaani wale wamekuja sijui 10, wengine wamekuja 5. Sasa utazungumzia na Yanga ambayo pengine ina uongozi bora, ina kila kitu yani. Na tuna kila aina ya kiongozi aliokamilika pale.
Sawa bana, mambo vipi?
Poa.
Unaitwaje?
Naitwa Sef Elias.
Sefu, nipe mambo yako.
Yani hapo tunaenda tunaonyesha CAF kwamba jamani, hiki kiwango mlichotuletea sio wazetu, tuleteni timu kubwa, sawa eh? Tuleteni timu ambayo inaweza
Wewe timu mpaka inashiriki ligi ya mabingwa Afrika afu unasema sio timu kubwa.
kwanza kwenye CAF ile nchi yao iko elekea ngapi kwenye CAF?
Hakuna tatizo, sio shida mpaka timu inashiriki michuano ya kimataifa alafu ligi ya mabingwa Afrika timu kubwa.
Ile imetokea tu kwamba na wao wanashiriki ligi kuu ya kule kwao. Tunataka tuonyeshe kwamba CAF jamani, tunaombeni mtuletee timu yenye hadhi. Sawa, sio hii.
Wanaambia mnaishia hapa hapa, hamna safari.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Leo wanapindua meza kibabe.
Arari mwenyewe anajua kwamba Yanga tangia Arari inazaliwa, sawa, mpaka hapa ilipofikia ina mataji ina mataji ya kila aina hapa Afrika, sawa. Hamna timu ishawahi kupostiwa na Arari kama sio Yanga. Sawa eh. Kwamba jamani kiwango chiko tunacho pale kwa Mkapa na timu inaitwa Yanga Africans. Sawa eh. Sio ya nchi hii.
Haya bwana, kaka, habari ya wewe? Mbona unakaa mbali mbali?
Salama kwema.
Kwema kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Osman.
Othman, sasa mbona kinyonge unafunga kabisa, unabana mikono kama uamini unachokienda kukutana nacho huko ndani?
Hapana, mimi kwanza sio shabiki wa Yanga Afrika. Mimi ni shabiki wa mnyama Simba Sport Club.
Unashabiki wa timu gani? Wa Simba Sports Club. Umekuja kumwangalia mtani anavyopiga mwingi leo.
Hapana, nimekuja kuangalia mabadiliko ya kimpira, sababu kwenye mpira mimi naamini kitu chochote kinawezekana. Kwa hiyo mimi ninavyojua Yanga kama watalinda mabao yao, wataingia kwa approach ya kulinda, kwa maana chochote kinaweza kutokea kwenye upande wa Zalan. Lakini kama Yanga ataingia kwa kufunguka, anaweza kupata matokeo. Kwa hiyo kwenye mpira ni chochote kinaweza kutokea kwa muda wote.
Kwa hiyo naamini kwamba Zalan wanaweza kapindua meza.
Inawezekana kwenye football. Football inawezekana chochote. Kwa hiyo Yanga Afrika siamini kwamba anaingia kwa ajili ya kupata matokeo. Kwa chochote kinaweza kutokea kwa dakika yoyote.
Na kesho zamu yako.
Kesho mnyama kesho anaenda kuonesha ukubwa wake. Sababu mnyama kwenye hadhi za kimataifa ndio anaojulikana. Mnyama kwenye hadhi za FIFA ndio anaojulikana. Kwa hiyo mnyama anaenda kuonesha ukubwa wake.
Wanasema eti mbona kila siku mnaishia robo finali?
Hapana, mpira of course ni kitu ambacho unaweza ukatarajia kitu kipate lakini ukapata kitu tofauti. Kwa hiyo mimi ninavyoamini ni mchezo jinsi ulivyo. Kwa hiyo unaweza kupanga kupikia katika level fulani lakini zile level zikawa zipo chini yako kutokana na uwezo wako. Mimi naamini uwezo wetu ulikuwa chini. Sasa hivi tunazidi kuongeza hadhi ya uwezo wa Simba Sport.
Haya bana, mimi niwatakie kila la heri mnakwenda kushuhudia huko Mbungi.
Sawa, shukrani.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.